Na mtazamaji, kutokana na ufichuzi ambao uliweza kutolewa na yule ambaye ni msimamizi wa bajeti hapa nchini Kenya, namzungumzia Margaret Nyakang'o, kwamba taifa la Kenya hupoteza shilingi bilioni 2 kila mwaka, ama serikali ya Kenya hupoteza shilingi bilioni 2 kila mwaka, na pesa hizo ambazo zinadaiwa huenda zinachukuliwa na wale ambao ni wanajihusisha na masuala ya ufisadi. Sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye pia anaongoza kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ameweka wazi kwamba sasa wataweza kupata majibu kamili kuhusiana na tetezi hizo kwamba taifa la Kenya huwa linapoteza shilingi bilioni 2 kila mwaka, pesa ambazo zinadaiwa kwamba huwa zinaingia mifukoni mwa wale ambao ni wezi ama wale ambao ni viongozi ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi. Sasa Kalonzo ameweka wazi kwamba wataweza kumhoji yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, ambapo anataka sasa Njuguna Ndung'u aweze kutoa majibu kamili kuhusiana na suala hilo, ambapo Margaret Nyakang'o alifichua wazi kwamba pesa shilingi bilioni 2 huibiwa ama hupotea kila mwaka hapa nchini Kenya, na pesa hizo huenda huwa zinaingia moja kwa moja kwenye mifuko ya wale ambao ni wafisadi. Lakini Kalonzo amesema kwamba liwe liwalo, lazima Njuguna Ndung'u ataweza kujibu swala hilo kwa makini zaidi na kwa undani zaidi, ili ukweli wa mambo uweze kujulikana.